Msanii wa hip hop Bongo Mwana FA amewataka wasanii kujitokeza kwa wingi kutoa maoni kuhusu namna ya kushughulikia mirabaha na hakimiliki, huku akisema kujua suala zima la hakimiliki ndipo kulipelekea yeye na AY kulipwa dola milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.3. Akizungumza katika kipindi cha Planet Bongo cha East Africa Radio, Mwana FA amesema kuelewa suala la hakimiliki ni kujitoa kwa kujifunza zaidi, na wao wameonyesha njia kwa wasanii wengine. Na nukuu, haya masuala ya hakimiliki sio rahisi sana. Naweza kuelewa kwa nini hakuna uelewa mkubwa kwenye masuala haya kwa watu wetu. Sio rahisi na watu inabidi kuelewekeze kwenye akili yao au wawe na usimamizi wa kueleweka, amesema. Kwa mfano tulikuwa na kesi ni masuala haya haya ya hakimiliki, mimi na Bwana Ambene AY, na sisi tulilipwa hela kibao rafiki yangu, $1 million. Sasa naona kuna makelele huko mahakamani, mara umepelekwa, lakini sisi tumeshamaliza lile suala na tumeonyesha wasanii wengine wanaweza kuzipigania haki zao na zikapatikana, amesema Mwana FA. Ikumbukwe zoezi la ukusanyaji maoni ya kuhusu namna bora ya kushughulikia mirabaha na hakimiliki kwa wasanii wa sanaa tofauti tofauti linaendelea na Dar es Salaam linatarajiwa kufanyika Julai 21, 2022 katika ukumbi wa Diamond Jubilee, likiongozwa na kamati iliyoteuliwa na Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mohamed Mchengerwa.